Hello, naitwa Amri Mwingwa na nipo kwenye kipindi cha Tubonge, na leo nimekuja kubonga na wewe jambo moja. Je, unafahamu kwamba matumizi ya lugha yanaweza kusababisha ukagombana na rafiki yako, wafanyakazi wenzako kazini na mkakosana maelewano? Unafahamu? Sasa ukweli uko hivi, matumizi ya lugha yanaweza kusababisha mkagombana kwa namna moja au nyingine. Kwa sababu gani? Kwa sababu namna mnavyotoa ujumbe na jinsi unavyopokelewa inaweza kusababisha kukawa na malumbano. Hivi ushawahi kufikiria, wote tumeishi na mama zetu wa Kiafrika tunawafahamu. Akiwa nyumbani, let's say wewe sasa ukachukua matunda yameoza, yameharibika, ndizi zishaanza kuharibika, mama alizitoa akaziweka kando. Wewe ukaje ukasema ngoja nizichukue hizi niziingize ndani ya fridge zisije zikaharibika. Kumbe yale matunda tayari yameshafanya nini? Yameshaharibika. Mama atareact vipi? Wewe fulani wewe, nani kaweka matunda haya? Do you see that? Mfano pia unaweza kukuta kwamba let's say umetoka shuleni, mtoto katoka shuleni akachukua viatu akaviweka mezani pa. Mama akaja sasa anataka kutenga chakula anakuta viatu mezani, kanda mbili let's say. Nani kaweka kanda mbili? Kanda mbili hizi hapa. Mama hasemi tu vile kwa sababu ya kwamba anahitaji kumfahamu nani ameweka kanda mbili, ila muktadha na lugha iliyotumika ni kwamba zile kanda mbili mama anataka ziondoke haraka sana, hahitaji kuziona. Kwa hiyo cha kwanza ni kumfahamu nani kaweka, lakini anahitaji zifanye nini? Ziondolewe. Hiyo ndo lugha. Kwa hiyo unaweza ukaanza kusema kwamba okay, mimi ndo nimeweka, ndo unazidi kumtia hasira mama kwamba okay, wewe ndo umeweka, anakushukia sasa, unakula kipondo. Tayari matumizi ya lugha yamefanya ukawa na mgogoro. Kwa hiyo maana yake ni nini? Unahitaji kujua kabisa kwamba lugha unayoitumia inatumika wapi na mazingira gani. Kuna lugha ambayo inatakiwa itumike darasani wakati wa kufundisha, kuna lugha inatumika ofisini, kuna lugha ambayo inatumika sokoni, kuna lugha inayotumika ukiwa na watu ambao wana umri sawa. Hii huwezi ukashangaa kukuta kwamba watu wazima wenye age sawa ambao let's say miaka 60 70, ushakutana na wazee wa aina hii miaka 60 70 ambao wanazungumza pamoja stori zao ukazisikia, ndo utacheka sasa. Au tembelea vijiwe vya kahawa ukakuta watu wa age ile, ndo utafurahi kwamba hawa wazee nao wanaongea mambo haya, wanaongea vitu ambavyo kwa age yao vinakuwa hivyo. Lakini mimi sasa nikiwa na yule siwezi kuongea. Kuna mzee ambaye hapendi utani. Wa mzee ni aje? Mzee wa makamo hapendi masiara. Kuna wazee of course watu wa masiara ambao wapo. Mzee vipi, wazee wa mtaa wote tunawajua. Lakini kuna mzee ambaye hapendi masiara. Ukamwambia mzee vipi bwana? Mzee ni aje? Uhakika. Kazuzu mkazuzure. Wewe angalia utachafuka. Kwa maana yake ni lugha inatumika katika mazingira fulani. Unatakiwa uchague kwamba lugha hii niitumie hapa, lugha hii niitumie hapa. Ushakutana na mwanao anakwambia, wewe vipi mwanangu Amri, una buku hapo? Ndio nina buku. Then is it over? Kwa hiyo lugha imetumika katika mazingira ambayo kwamba sio tu anahitaji kujua kama una buku mfukoni, ila anaomba hiyo buku. Vipi Amri Mwingwa, una buku hapo? Okay, unaweza ukamjibu ndio nayo mwanangu, poa, fresh, alafu ukatembea. Hiyo sio maana yake. Maana yake una buku ndio nahitaji. Hiyo tumezoea mtaani, sasa tumeona. So unaweza ukaona kwamba lugha inaweza ikasababisha aidha mgongano au mapatano. Namna unavyoandikia message mpenzi wako, ukamwandikia message mpenzi wako, anavyoifasiri ile message akiwa anaisoma, inaweza ikaleta shida. Si tumeona eh? Kwamba kwamba lugha unaweza ikasababisha mgogoro. Ndio maana kwenye makampuni mengi wanapotafuta wafanyakazi wanakuambia nahitaji mtu ambaye ana communication skills. Maana yake nini? Anajua which is right, which is wrong. Kipi naweza nikakitumia hapo kuzungumza.